We have a week with 3 games. So we start Sunday against Namungo. It was important for us to start with a good result. That's the case. So now we need to confirm. We know that tomorrow it will be a difficult game because we know that this team has a lot of quality. They made a big game against Simba, and we know that they can repeat this kind of performance. So now what is important for us, it's to have a good recovery for the player, because the trip was really long and hard. But we need to be really concentrated tomorrow because we know that this team can give us a big problem if we don't make the job correctly.
Are there any players who will be missing for tomorrow's game?
We have always the same players who are missing. So we have Sebo, Ali Ahamada, Navarro, Maliku, Bajana. I think that's all at the moment. But for the rest, everybody should be okay. Maybe tired, but it will be okay.
Thank you, coach. Swali kwa mwalimu.
The biggest mistake we can make is to check the league table at the moment and to think that because of the position of Mashujaa, it will be easy. No, that's the more difficult game you can play at the moment is this kind of game, because team who's playing for the relegation, that it can be the case at the moment, they are really difficult to play. They have a big motivation, and we know that they will come with a big motivation. But because now we are close to the end of the championship, and each point is really important. It will be expensive now to have 3 points. So that's we know, and we are ready for this, but we know that this game will be very, very difficult.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha siku ya leo salama. Kitu kingine kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Kwa sisi kama wachezaji tutajitolea kwa nguvu zetu zote ili tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Sawa, maswali?
Tahadhari ipo kwa sababu Mashujaa wana wachezaji wazuri na sisi, na kama nilivyosema mwanzo, sisi tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Mashujaa wamekuwa wakicheza vizuri na tunajua ugumu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo sisi kama sisi wachezaji tumeshajiandaa vizuri kukabiliana na mechi ya kesho na Mashujaa.
Swali?
Kwa kesho mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu na wao katika nafasi waliokuwepo watapambana kadri wanavyoweza ili watoke katika nafasi waliokuwepo. Lakini sisi kama Azam na sisi tumejipanga kuendelea kufanya kile kilichokuwa bora kati yetu. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi tunajua umuhimu na tunahitaji pointi 3 inshallah. Kesho tunasema kwamba mashabiki tunawakaribisha kama ilivyokuwa kawaida yetu, mashabiki waje kutusapoti, sisi ndio timu yao. Tunapofanya vizuri wazidi kutusapoti zaidi, hata kama tunapokuwa siku tunakosea wazidi kutupa nguvu zaidi. Na kesho sisi kama wachezaji na technical bench kwa ujumla tunawaahidi mashabiki kwamba kesho tutafanya vizuri na tutapata matokeo inshallah.
Tumefika salama jiji la Dar es Salaam. Kikosi kiko vizuri, wachezaji wote wako vizuri kiafya. Kwa kesho tuna mchezo mgumu na mchezo ambao tunatakiwa tuheshimu wapinzani wetu ambao ni Azam, wako nafasi nzuri na wanacheza vizuri. Kwa hiyo na sisi tutacheza kwa mujibu wa ubora wetu, pamoja na kuwa tumepoteza mechi yetu ya hivi karibuni na klabu ya Coastal Union, lakini niseme kuwa bado tuna kikosi kizuri na tunaweza kupambana kwa ajili ya kupambania ili kuweza kukaa nafasi nzuri katika ligi kuu Tanzania bara. Tunajifahamu kuwa tuko katika wakati mgumu na ni kipindi ambacho tunapitia, lakini tuna imani kwa mechi bado zipo na hatuhesabu kwa mechi zipo maana kuwa tutashinda kila mechi, lakini tunahitaji kila mechi tupate matokeo. Kwa matokeo maana yake yaanzie kwa mechi iliyokuwa mbele yetu ambayo ni Azam. Kwa hiyo tunaingia kwa tahadhari kubwa na kuendelea kuheshimu. Mimi niseme maana kubwa ni kupata matokeo, hakuna zaidi hapo. Tukapambane tupate matokeo, na vijana tayari hilo wanalijua na watakwenda kuwajibika, kwa sababu eneo lililobakia sasa ni wao wenyewe kwenda kuwajibika kuleta matokeo. Kiukweli tunafahamu kuwa hali ya Mashujaa haiko vizuri, lakini hii ni kipindi cha mpito, kwa sababu tunafahamu juzi tulikuwa mwanzo tulikuwa hivyo, na mpaka juzi tunacheza mechi bado tulikuwa na nafasi ambayo ya juu kidogo, lakini baada ya kufungwa ile mechi na Coast tumeshuka. Kwa hiyo bado ligi ukiangalia bado kuna timu ziko chini na ligi sasa inahamia chini, na vile vile juu kuna upinzani, lakini na chini kuna upinzani zaidi. Kila timu inataka kujinasua katika harakati za kushuka daraja. Kwa hivyo mimi nina imani kuwa Kama Mashujaa watafanya vizuri, na kesho ndani ya dakika 90 tutakwenda kwa kuheshimu Azam, lakini vile vile tutakwenda kutafuta alama tatu.
Swali kwa mwalimu. Zungumza na washabiki wa
Kwanza mimi niseme washabiki wetu wa Mashujaa tumeshawapa pole kwa mchezo uliopita, lakini wasituchoke kwa sababu bado tunahitaji nguvu yao na waendelee kuisupport klabu yao Mashujaa. Tunapambana na vijana wanapambana kuona tunahakikisha kwa timu inabaki salama ligi kuu Tanzania bara msimu ujao, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tutafanikiwa kwa hilo.
Kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tumeenda katika uwanja wa mazoezi, tunasikiliza walimu wetu wanavyotufundisha. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo vizuri mpaka sasa hivi. Mimi kama mchezaji ninachoambia wachezaji wenzangu tuingie katika mchezo kama michezo mingine tunayoingia. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kuhakikisha katika mchezo tunafanya vizuri. Tutegemee hilo kwa sababu bado tupo chini. Hizo pointi tukizipata pointi tatu zitatupeleka juu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutafanya juu chini kuhakikisha tunapata pointi tatu katika mchezo.
KM Online TV.